Yeah.
Technical analysis, kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukijue kinajulikana kama market structures.
Yeah.
Market structures, kwa sababu tunasema it is about movement. Those structures zinakuwa zinatengenezwa because ya movement ya price. So tutaanza na tunapozungumzia market structure, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kujua ni trend, okay?
Yeah.
Ni trend kwa sababu trend ndio ambayo ndani yake inakuwa na structures, okay? Na tunapofanya structure map, tuna map depending na trend husika, okay?
Yeah.
So in terms of trend, hapa tuna trend za aina tatu, tuna upward, tuna downward trend, okay? Sawa, alafu ile ya consolidation ambayo inakuwa inafanya ranging, si ndio?
Yeah.
Inafanya ranging. Tukianza na uptrend, inakuwa ina move this way. This is uptrend, okay? Lakini ukija kwenye downtrend yenyewe inakuwa ina move kwenda chini.
Down.
This is downtrend.
Yeah.
And when you talk about ile ya tatu ambayo ni consolidation, unaongelea this kind of market inafanya hivi, okay? So, kule kwenye currencies they always say hii inatokea sana kwenye Asian session, lakini huku kwetu because we don't have sessions kwenye volatility indices, kwenye synthetic indices, tutazungumzia this mazingira kama haya kwamba yanatokea tu kwenye Asian session.
Yeah.
At any time ukikutana na kind of this movement, hiyo ni consolidation. Wanachofanya wana accumulate orders chini na juu ili waje wapushi soko upande fulani, okay? Tutasoma zaidi liquidity.
Yeah.
So these are the three types of trend. Na unapozungumzia trend, moja ya kitu ambacho unatakiwa kujua those structures. Okay? In any trend you see kuna na structures ndizo ambazo zitakufanya wewe uweze kutengeneza faida au hasara.
Mm.
Ukishindwa kuzijua structures vizuri, hiyo inakuwa changamoto. Hata tukija tukaanza kusoma masuala ya liquidity, supply and demand, zote zina base on structures. Lazima ujue structures vizuri. So nitaanza kufanya inaitwa structure mapping kwenye trend zote, okay?
Mm. Yeah.
Neno tu because ni neno, okay? Tusema structure mapping, someone anaweza asitumie hilo neno, lakini tunaangalia concept behind ni ipi. So kwenye structure mapping hapa, for example, tutaanza na uptrend. You have this kind of trend, right?
Yeah.
Ukiangalia tulizungumza kuhusiana na candlestick, okay? Tukasema when you have a candlestick, tuna main almost four main parts depending on whether it is bearish or bullish.
Mm.
Point ya juu kabisa hii huku juu naita high, na hii point ya chini inaitwa low kwenye candle zote mbili, bearish na bullish candlestick. Na kama ni bullish, fungua chini na funga juu.
Yeah.
Kama ni bearish, inafunguka chini inafunguka juu, inakuja inafunga chini, because bullish candles zinaenda juu, bearish candles zinaenda chini.
Mm.
Bullish candle buying candles, bearish candle selling candles.
Mm.
Okay, so in this kind of occasion, maana yake ni kwamba we have structures depending on candlestick structures.
Mm. Mm.
Maana tunaita structure mapping.
Yeah.
This is the main structure. Sorry, this is a structure. So, but also these are structures.
Mm.
Hizi pia ni structures zetu. What you have to know ni kwamba ukiachana na structures kama hizi, tuna internal structures. Sawa, yani kwamba within hii trend inavyotembea ndani yake kuna other structures ambazo unaweza kukutana nazo. So here tunaongelea hizi external structures, okay? Structures ambazo zinaonekana kwa nje kwenye higher time frame. Unapoenda kwenye lower time frame utashangaa unaona candles zinakuwa nyingi because zinatengeneza structures nyingine within a certain move ambao kwenye higher time frame pengine haina structures nyingi. Okay? So unapofanya structure mapping unatakiwa kujua kitu kinajulikana kama strong point na weak point. Hizo ni pointi za msingi sana, sababu hizo point ndio zitakazokusaidia wewe kujua Where are you going to draw those zones ambazo zinakusaidia kukupa entry? Mfano kwenye ile zone ambayo nilikutumia ya boom 1000, okay? Sawa? How do you draw that kind of zone? Lazima ujue strong point kwamba hii zone ni very strong, therefore I don't siamini kama price itaenda kuvunja, itaenda ku reverse, so that mi naweza nikapata entry yangu ya kubuy au kusell. How do you know? Kwenye strong points hapa mara nyingi tunaangalia trend. For example here, hii ni uptrend. Kwa strong points ni points ambazo tunaamini kuna buying pressure kubwa. Sawa? Ambazo ni hizi za kijani, hizi boxes za kijani hapa chini. Understood? Why? Because ukiangalia hizi za kijani zilikuwa zinakutana na this is like something ambacho kilikuwa kinazuia price isiendelee juu, lakini zilifaulu kuvunja this is structure. Tunaelewana mpaka hapo? Hata hapa zilikutana na this kind of structure ambayo ilikuwa inazuia, lakini zilifaulu kuvunja.
Yeah.
That means these are the strong points. These are the strong points. Kwa kama unatafuta zones and all those maeneo ya kuzipata ni hapa. Sasa tutadiscuss hapo mbele namna ya kuchora hizi zones. Why? Because supply and demand au order blocks tunazichora, sio tu unachora because umeona ni hapa basi unachora size hii au hii au hii. No, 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 no. Kuna vitu ambavyo tunaangalia ili tuweze kuzichora because it is very risky. Sisi huwa tukiweka stop loss we put it down here. Kwa lazima ujue vizuri sana kuchora hizi zones, okay? Na another thing ambacho unatakiwa ukijue hapa, we are creating kwenye uptrend because these are highs, hizi za juu hizi zenye box nyekundu, because they are highs. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba highs zinazidi kuwa higher and higher kwenye uptrend, okay? Understood? So we are creating what we call higher highs, higher high and lower and higher lows.
Yeah. Lower lows.
Lows are not becoming lower and lower, they are becoming higher and higher, si ndio? So angalia hii low ya hapa, hii iliyofuata ikawa juu, iliyofuata ikawa juu. Kwa hiyo hizi ni higher lows, ni higher lows. So all these are higher lows, higher lows, higher lows, okay? Now this is what we call structure mapping. Kwa unapofanya structure mapping, unataka kujua highs and lows, how are they behaving? Are they becoming higher and higher or lower and lower? Kwa in uptrend tuna kitu kama hicho. Ila tukija kwenye downtrend, ngoja nipole hapa. Kwenye downtrend unakuwa na kitu kama hiki. Kwenye downtrend unakuwa na kitu kama hiki. So the market is going down, that's why we have downtrend, okay? Now ukiangalia hii structure, this is high. Sawa? How can we call these structures za juu na hizi za chini? In uptrend market inaenda juu, una create highs, maana yake una create higher highs, higher lows. Kwenye downtrend market inaenda chini, uta create nini na nini?
Kwa chini
Kwa chini, hiyo inaenda chini.
itakuwa imecreate higher, ni higher lows,
Why higher?
sababu hii ya juu ni lower lows, ama sababu hii ya juu hii okay, inazidi kuteremka chini, hairudi penye ilianzia.
Okay, sasa kama ni hivyo, that means kwamba everything is becoming lower. Kwenye uptrend everything is becoming higher, both highs and lows. Kuna structures mbili, highs and lows. Kwenye uptrend zinazidi kuwa higher, that means higher highs, higher lows. Kwenye downtrend everything is becoming lower, so unakuwa na lower lows, lower highs. So hizi because ni highs zinakuwa lower highs, na hizi because ni lows zinazidi kuwa lower lows. Understood?
Yeah.
Na ukija hapa ukatafuta strong points and weak points, what do you think? Highs au lows ndo strong point kwa hapa?
Highs ndo strong juu kuna ni kama kuna kitu juu inazuia ipande.
Highs are very strong kwa sababu zilikuwa Because ndo zipo kwenye trend. Trend zinaenda chini na zenyewe ndo ziko juu, maana yake zenyewe ndo zina push market iende chini, zimewazidi hao wengine.
Iende.
So this highs ndo sehemu ambazo tunasema ni strong point. Huku ndo tunaweza tukachora zone zetu, sawa? That is very very important, okay? Sasa let's discuss about something called internal structures. Internal structures, kwanza tumalizie trend ya tatu hii ambayo ni consolidation. Hii kidogo mapping, well, you cannot do mapping kwa sababu you see this structure zinakuwa kama zipo kwenye the same levels. So kuna muda inapitiliza, kuna muda ina, so we don't do mapping huku because this is the time ambao tunaangalia market inafanya nini, okay?
Yeah.
Sio muda wa kuingia kwenye market, okay?
Yeah.
So that is very important. Naomba tuangalie kitu kinaitwa internal structures. Internal structures. Internal structures. Kwenye internal structures hapa you will find something like this. Kwa mfano market imetembea hivi, si ndio? Hii ndani yake huu mkiangalia vizuri unaweza kukuta ina kitu kama hiki hapa. Ukienda kwenye lower time frame, maana yake ndio utapata hizo structures za ndani. Utakuta pengine ime move this way, then hiyo ya kwenda juu ime move this way, alafu pengine ikaanza ku move this way before haija move this way. Hapa namaanisha nini? Let me show you. This movement ya kushuka ndo hii hapa. Sawa? Ya kupanda ndo hii hapa. Ya kushuka ndo hii hapa. Ya kwenda juu ndo hii hapa. Understood?
Yeah.
So you can see kumbe tunapokuwa tunafanya analysis, kuna faida ya kwenda kwenye lower time frame kwa sababu unapokuwa una create this kind of structures, hizi lower lows au higher highs, sisi ndo zinatusaidia zaidi kupata entry, either kwa kuangalia break of structure, BOS au CHoCH, ambapo vitu ambavyo tutavidiscuss hapo mbele. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo internal structure ni kitu ambacho unakipata unapoenda kwenye lower time frame. That's why hatufanyi analysis kwenye time frame moja, lazima uende kwenye time frame ndogo ili uweze kujua. Kwa mfano hapo mbele tutasoma kitu kinaitwa CHoCH. Sawa? Mfano mtu ambaye alikuwa anawaza maybe sell somewhere, maybe hapa. Sawa? Lazima au hapa. Lazima apate sababu ya why am I going to sell here. Sasa ikiwa market imetembea tu na candle haikupi vigezo vya at this point what is happening hapa, that means you have to go down kuangalia kitu kama hiki, zile internal structure. Pengine kuna CHoCH imetokea ili uweze kusubiri mitigation usell. Umeelewana mpaka hapo? Kitu ambacho tutasoma hapo baadaye. Lakini in short ni kwamba you have to go to lower time frame. Why? Because in lower time frame utakuta other candles zimetengenezwa within a certain market direction. Hivyo, okay? Sasa when you are saying kwamba strong point ni hizi na zipi, kuna kitu ambacho huwa ndo kina determine kwamba strong point ni ipi. Market yoyote ile kwenye forex ina move kwenye phase mbili, kwenye retracement pamoja na expansion. Sorry. Okay, sasa tuanze na hizo phase tuzidiscuss kidogo.
Yeah.
Nimesema kuna retracement, wengine wanaita correction, then kuna expansion, wengine wanaita nini? Wanaita impulsive move au motive move. So majina ni mengi. Okay? Okay.
So tutaanza na retracement pamoja na expansion. Hizi ziko vipi? Kwenye trend pale pale tulivyokuwa tunachora, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviangalia. Okay? Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviangalia. Kwa mfano market inapokuwa inashuka chini au inaenda juu, lazima uwe na hivyo vitu. Okay? This kind of movement.
Yeah.
See this market inavyo trend downward. When it is going down like this, hizi strong movement tunazoziona zinajulikana kama expansion. Hizi ambazo zinakuwa against the trend, counter trend, as tunaziita retracement. Sawa? In short ni kwamba these lady lines, sawa, hizi lady ninazozichora sasa hivi, hizo zote ni retracement au correction. The market is just correcting, sawa, it's just retracing, ila haibadili direction, okay? So that's why tunasema strong point always inatengenezwa at the beginning of expansion. Manake hapa, hapa na hapa. Understood? Sawa?
Yeah.
Kwenye uptrend pia the same. Kwenye uptrend market inakuwa inaenda hivi juu. Sorry. Okay. So tulikuwa tunazungumzia nadhani umeelewa kwenye retracement pamoja na expansion, si ndio?
Yeah.
Tumeelewana vizuri hapo, si ndio? Kuna swali?
Ah, sina.
Hapana.
Hapo nyuma tulipotoka kwenye internal structures, structure mapping. Sasa unapofanya analysis hautapata muda wa kufanya mapping, kuandika si higher highs, lower lows. No, no. You have to know kwamba hapa ina create hivi na hivi. As long as these highs zinazidi kuwa lower and lower, as long as these lows zinazidi kuwa lower and lower, I mean hiyo inakuwa inakupa wewe sifa ya kwamba we have to think about selling. Remember, market haitaendelea kushuka tu, kuna muda market itakupa sababu ya reversal, that is what we call change of character. Kwa hiyo you have to know that, you have to put it in your mind, okay? Sasa how do you know kwamba maybe retracement haitaenda mpaka huku au itaishia hapa? Kuna sababu kubwa mbili. You can use what we call Fib retracement. Sawa? Fib retracement, lakini hizi sababu zinashikana, yani haibaki moja bila, yani haiwezi kawa peke yake. Fib retracement tool, lakini pia zone husika ambayo inaweza kuwa supply or demand and other people call them OB, sawa, order block. Okay? Maana yake ni kwamba ili ujue retracement inaishia wapi, lazima hivyo vitu viwepo. Kwa mfano, because supply and demand ni zone, tutasoma hapo mbele, but now just use it as an example. Kwa mfano, let's take an example. Pengine hapa market ili reverse kwa sababu kulikuwa na nini hapa? Kulikuwa na supply. Okay? Lakini pia ukiachana na supply, tulivyochora Fibonacci retracement pengine ilikuwa within those numbers ambazo tunazizungumzia. Sasa Fibonacci as Fibonacci retracement tool ni tool ambayo unaipata hata hapa kwenye Trading View, ipo pia MetaTrader. And when you're talking about that, what you have to know ni kwamba kuna numbers za muhimu ambazo sisi tunaziangalia ili tuweze kusema like this is the very important point ambayo tunaweza tukabuy au tukasell. Na market inapokuwa inashuka chini kama hapa kwa mfano, I just want to track this expansion move kwamba retracement itaishia at what point of this expansion move. Manake kwanza nitaenda kwenye tool husika ambayo ni Fibonacci, then in hii hapa. Okay? Kila mtu kaiona.
Yeah.
Ndio.
Nitachagua, then I will have to draw here.
Sasa hii nimesha iset. Maana yake ni kwamba before utaikuta ina colors tofauti tofauti. That is what you have to know. Inakuwa na colors tofauti tofauti. Sawa? Inakuwa na colors tofauti. Let me delete this. You see, ukiangalia hapa utaona kuna style, coordinates, visibility. Kwa hiyo utaenda hapa kwenye style. Ukishakuja kwenye style hapo, because kuna mtu unaweza ukaifungua hivyo kwenye coordinates. So utakuja hapa. Numbers ambazo sisi tunazitumia, make sure you write it down there. Kuna 0.62 ambayo ni 0.618, kuna 0.705, kuna 0.79 au 0.786. Kwa hiyo wewe utazimark hizo, lakini kama kuna zingine zimezidi utazi unmark, unazi untick. Kama mfano hii unaibonyeza hiyo. So now tumemark these numbers. 0 ni muhimu na 1 ni muhimu. Then 0.79 hii nitaiondoa. Why? Because haina tofauti na this one 0.786. Okay, because unaweza ukaandika namba zako pia hapa, hakuna shida. 0, 0.618, 1, 0, hizi ndo numbers ambazo zinatakiwa kuwepo zitusaidie sisi tunapokuwa tunachora hapa. Ngoja nijaribu kuzirudisha hizi. Okay, this way. Okay? Understood. So unaweza kuona tumechora Fibonacci yetu kutoka hapa mpaka hapa. Tumeanzia juu tukashuka chini. Yaani kama inashuka chini unaanzia juu unashuka nayo chini, okay? Then you can see the point ambayo tunafikiria kuanza kusell because we are in a downtrend. Tunafikiria kuanza kusell ni above 0.5 ambayo ni 50%. As you can see, market ilikuja ikakutana na supply around 0.618 somewhere ambapo tunaweza tukasell. Lakini kwa mfano hii ingekuwa hivi, ingekuwa below that 50%, that was going to be so risky, we couldn't take. Kwa mfano ingeishia hapa, afu ikaanza maybe ikaanza kucheza cheza like inageuza. No, tusingeingia hapa because it was below 0.5. Market lazima ili trace above 0.5 na isizidi 0.79. Inaweza ikazidi by maybe kwa sababu supply maybe ni zone kubwa sana huku, hakuna shida, lakini that is one of the very very important point. Na kitendo cha price kurudi kwenye supply husika, kama ipo juu, hatuna supply hapa on the way, ipo juu kabisa huku, kinaitwa mitigation pia. Okay? Tutasoma hapo mbele kuhusu mitigation. So ambacho tunakiangalia ni these three numbers na tunajulikana kama optimal entries. So they are the points of our entries: 0.618, 0.705, 0.786. Those are very important. Sasa because most of people are very lazy, kuna watu wanaanza tu kuwa wanatumia Fibonacci retracement peke yake kwa sababu pengine supply and demand kule kaona, "Ah, mbona vitu kama vigumu hivi?" You see, that is going to be a problem. So don't use one reason. Hata hapo kuna supply. Nimesema sababu ni mbili, si ndio? Kujua kwamba retracement inaenda kuishia wapi. Nimesema sababu ipi na ipi?
Supply and demand na hiyo five retracement.
Fibonacci retracement, Fibonacci retracement tool. That is very important. Umeelewana? Sawa.
Sawa.
Kama tumeelewana hapo, na huu kimya niliotoka sasa hapo inakuwa ni vizuri kwa sababu we have like 9 minutes before tujaenda kupumzika, alafu tutakuja tuendelee. So hii ni moja ya point ya msingi sana. Okay? Naomba nikaribishe maswali kuanzia hapo tulipoanza mpaka hapa.
Sasa ni wakati gani ambao unatakiwa utumie hii five retracement?
Na hiyo mtu
Time frame, time frame.
Fib?
Umesema?
Yaani ni sababu gani hasa ambayo inakupelekea utumie hii tool ya five retracement?
Kwa sababu kubwa ni kwamba market ili tuseme ina retrace. Ukiona ina retrace below 0.5, yani in short iko hivi. Kutoka 0 mpaka 0.5 na kutoka 0.5 mpaka 1. Sawa? Hizo zinaitwa discount prices na premium. Sawa? Premium kwa maana ya kwamba kwenye discount price watu wengi wanapenda kubuy, kwenye premium watu wengi wanapenda kusell. So above 0.5 mpaka 1 hapo, hiyo ni premium. So we have to think about selling. And because it is the downtrend, tunatafuta opportunity ya kusell, sio kubuy. So haya maeneo ya chini unaweza ukaiona price pengine inataka kucheza tu, haitaki, inacheza mchezo wa kukwambia like we are selling, afu iendelee kwenda juu. Forex lazima utengeneze those kind of rules, sheria kama hizo. Bila sheria forex huwezi ukatrade. You can, huwezi kuwa na consistency kwa sababu una trade wewe mwenyewe bila kuwa na sheria. That means trade iliyopita hujui hata uliingia kwa sababu gani. Kwa sababu ni kama una beti kwamba mimi tu ana sell popote pale ambapo najisikia. No, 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 that is not the right way. So above 0.5 ni maeneo ya kusell, below ni maeneo ya kubuy. We are in a downtrend, fikiri kubuy, so we have to think about maybe ingetokea choch, ingetokea sign of reversal, ungefikiria kubuy. Okay, tutasoma hapo mbele. Na ukweli ni kwamba situmii sana Fibonacci retracement. Even though ile natumia sometimes, lakini not always. Natumia pale ninapokuwa na wasiwasi like kunakuwa na zoni mbili. Kwa mfano ile chart nilikutumia Francis ya boom, si ndio? Pale ukiangalia kuna Fibonacci tool. Ukiangalia ile ina Fibonacci tool. Why? Kwa sababu kulikuwa na zoni mbili hapo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufikiria like which zone am I going to use? Kwa sababu unaweza kukuta kuna zone hapa, unaweza kukuta iko hivi. Kuna zone nyingine hapa. Umenielewa? Market imeshaanza kugeuza. Risk take market iko hapa. Unakuwa unawaza like should I sell here? Should I sell here? Umenielewa? So Fibo ukichora inakuja kukuambia don't sell here because ipo kwenye discount price. Subiri ivuke na yake utasell kwenye this supply above and not this one below. Umeelewana faida za Fibonacci pia. So Fibonacci inakusaidia kujua mwisho wa retracement, lakini pia inatusaidia kujua which supply ni sahihi kwa ajili ya ku trade. Naomba mweke kichwani hicho kitu. Let me tell you one thing, sawa? Niwaambie ukweli. Kwenye this kind of classes, sawa? Kuna possibility ya kuwa umefundishwa kitu na baadaye ukakisahau kabisa na pengine ukasema sijafundishwa. Because ukishaenda kwenye real market, the more tunaenda mbele hivi vitu tutaanza kuvisahau. That is, au pengine I don't know what happens kwa sababu wanafunzi wengi inatokea. Akienda kwenye real market, kishaenda kwenye real market, zikipatikana supply mbili, anasahau kabisa kwamba alifundishwa kwamba ukipata mbili uangalie nini. That happens. Hiyo inatokea mara nyingi sana. Hiyo inatokea mara nyingi sana. Okay? But for you guys, make sure because this is recorded. Ukiona kwamba make sure unasikiliza, usisikilize hata mara moja. Download kule iwe offline, unaingia bila kufanyaje? Kutumia MB. Download iwe offline, unakuwa unaingia unasikiliza, unaingia unasikiliza, unaingia unasikiliza, unaingia unasikiliza. Okay? That is very important kwa sababu unaweza ukawa unapata shida kwenye real chart, kumbe solution ilitolewa huku kwenye lecture. Okay? Swali jingine?
Kuna swali lolote?
Nilikuwa nataka kuuliza hii Fibonacci kwa MT4 pengine unafaa kuibadilisha hivyo venye umesema ubadilishe hizo numbers.
Yeah, yani hata hii unayoiona hapa ikiwa at default haiko hivi, tumeibadilisha. Okay? Kienda kule
Na kwenye simu nafaa kuibadilisha ama bado utaitumia vile ilivyo?
everywhere, make sure settings ni hizi. Everywhere make sure settings ni hizi. At default haiko hivi, utaikuta tofauti everywhere unakoenda.
Okay.
So you have to change. MetaTrader ya PC, MetaTrader ya simu, Trading View hata hapa uikuti hivyo. Okay?
Yeah.
Swali jingine?
Okay. Fibonacci unaichora kwa market yenye iko current market ama unachora hizo nyuma ya hizo market iliyopita?
Yenyewe unachora hivi. Let's assume, ngoja tufanye, ngoja nifute. Mfano market iko hivi. Imepiga expansion alafu baadaye umeiona like inaenda hivi, si ndio? So that means because ile break structure hapa hii market, that means you have to find the supply huku above maybe, okay? So pengine labda ukaikuta iko hapa hiyo supply, si ndio? Sasa you are not sure.
Yeah.
Pengine maybe kuna you have another supply here below, but you are not sure which supply you going to use. Manake market lazima iwe imeshaanza kugeuza. Sio, unielewa? Sio yuko hapa hujajua hata kama inageuza, pengine inaendelea kwenda chini, wewe ushaanza kuchora Fibonacci.
Yeah. No.
It must create something like it is correcting, okay? Then hapa ndo utakuja uchukue Fibonacci yako, utai drag hii, utachora hapo mpaka hapa
Yeah. Kwenye ilianzia kupanda.
ilipoanzia expansion mpaka at the end of expansion au at the beginning of correction au retracement.
Yeah.
Then at here unakuwa unajua kabisa I'm going to sell at this 0.618, stop loss above. Understood? Not this one. Why?
Yeah.
Because upo chini ya 0.5.
Yeah.
Understood? This is how unaweza ukafahamu the light supply au demand kuitumia kwenye market.
Yeah.
Swali jingine
Hizi supply and demand unazipata kwa njia gani? Yaani kuipata kwa njia kama hapa ndo kuna.
tutasoma mbele. Those by now you have to know those are just zones. Okay? Sasa hivi unatakiwa ujue hivyo. Utakiwa kujua zaidi ya hapo. Sawa? Jinsi ya kuzichora tutaangalia huko mbele. Hauchori tu hiyo mistari. That's why nimeshasema kwamba kuna utaratibu wa kuchora supply and demand. Tutasoma huko mbele. Lakini what you have to know, we always draw a candle au wick au indecision candle. So those are the types of, hizo ni aina za candle ambazo tunazichora. Okay?
Yes.
Kitu kingine unatakiwa ujue, this is this, you see when the market breaks structure kama hapa inakuwa ina make sense sana. You have to watch that. You have to watch that. So tutaenda kwenye mapumziko, alafu tukirudi tutaongelea vitu hivi hapa. Break of structure, break of structure, and then tutazungumzia CHoCH. Sawa, CHoCH which is change of character. So see you after like 5 minutes, tutakuwa na 5 minutes then tutaendelea. Okay?
Yeah.
Nawakumbusha.